Kwa jina naitwa Evariste Mfaume wa Kichula kutoka Burundi, Bujumbura.
Bujumbura.
Ndiyo.
Karibu.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na matatizo mengi.
Ndio.
Inaitwa hemorrhoid. Wameniambia inaitwa kama bawasiri, yani unaenda chooni kuna kitu kinatoka huko chini
Ndio. Kwenye haja kubwa.
kwenye haja kubwa.
Sawa.
Na hayo magonjwa yalianza muda mrefu sana kuanzia 2010, yani 2010.
Oh, 2010.
Yes.
Kwa hiyo unapojisaidia kwenye haja kubwa, sehemu ya haja kubwa kuna nyama inatoka.
Yes, wakati nilikuwa ningali mdogo ilikuwa inatoka afu nahisi aibu, nasikia haya aibu kusema nikimwambia dada hapa watanicheka.
Sawa. Oh. Itakuwaje?
Basi ikakomaa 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 hadi nikaingia university, nitoka secondary hadi university.
Sawa.
Nikamaliza degree. Wakati nilimaliza magonjwa tu yakakuwa. Basi Mungu amsaidie sana dadangu mwingine anaitwa Mwashite Kotongo. Akanisaidia sana. Wakati nilikuwa na feature lakini nikamwambia kwa sababu nilikuwa nishakuwa mtu mzima, nikienda choo kubwa inatoka haja kubwa na damu.
Oh.
Kakuwa inatoka na damu. Basi nikajaribu kwanza mimi kwa nguvu zangu kwenda kuonana na daktari.
Ndio.
Akaniambia hivi, bwana wewe ni shida na natakiwa uende operation. Sasa nikawa naogopa hivyo. Na ni bado kijana nilikuwa naimba imba muziki ya kawaida ya kidunia.
Sawa.
Basi dadangu akanisaidia, akanituma Tanzania 28 2018. Akanituma Tanzania hapo kambini. Wakanitibu dawa za kienyeji wakashindwa.
Ndio.
Sasa wakati walishindwa, nikahisi aibu kuona hela zimeisha, hela nyingi ametuma, alikuwa anamtumia.
Na sijapona.
Sasa umepona, nimepona dada.
Ndio.
Nikarudia nyumbani. Mwisho nikakuwa nakufuatilia sana wewe kwenye social media.
Ndio. Sawa.
Nakufuatilia sana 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 sana. Basi ukawa unasema hivi, basi mwenye ana matatizo ajiguse, mwenye nini anafanya nini, nakuwa najigusa. Lakini natoka kusali, narudi, nakuwa nimewasha nani zako. Wa ndugu zangu wa dini, sasa wewe unakuwa Mkristo au vipi? Kaambia bwana, huyu jamaa anahubiri, haombi dini.
Huyu jamaa haombi dini, yeye anahubiri tu huyu jamaa.
Unaona? Unaona? Basi
Twende.
matatizo yakawa yanaongezeka. Wakati alikuwa yanaongezeka ni shingo, upande wa shingo kuna mshipa nilikuwa yani hiyo nani tatizo ikikuja shingo mpaka nikaa hivi. Kama saa mawili ndo naikaa hivi. Yaani mpaka niende chooni.
Oh.
Ndo nikimaliza choo ndo napata sasa nguvu ya kurudisha shingo.
Kwa hiyo shingo naye inavuta upande moja.
Ilikuwa na hivi ndio. Ilikuwa
Alafu na choo naye huko naye shida.
shida Unaona?
Lakini ukijisikia haja kubwa ukienda ndio shingo naye inanyoka.
Inanyooka nikimaliza.
Sasa tunataka kufikia conclusion, ikawaje mwisho?
Wakati nilifika hapa ukasema tuombe, ukatuita mbele. Kwa kusema tarehe 8 ulikuwa
Siku ya tarehe 8 hapa juzi. Nikamwambia njoo tuombe hapa.
ndio tuombe na mpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yenu.
Twende. Sawa.
Na ukasema dini hauko juu ya dini wala huambii watu ili waingie katika dini yao.
Ndio. Sawa.
Basi nikakuja. Kila mtu aguse tatizo yake, nikagusa.
Ndio.
Sasa mkono wa kufika huku chini nikagusia hapa kwa sababu mgongo nao ulikuwa ni shida.
Oh.
Nikagusa shingo na nikagusa na huku kumgongo hivi.
Na tumbo. Na huku karibu na nyuma nyuma huku.
Yes.
Twende.
Hiyo siku nikaenda nani loji, nikawa nikajisikia kaafadhali kabisa.
Ndio.
Shingo hairumi.
Shingo ikaacha.
Inaacha.
Sawa.
Unaona? Sasa jana tena ukatuita ukasema wenye wajapokea tena nikakuja.
Ndio.
Sasa wakati nimekuja jana hapa tena nikajigusa huko huko na mgongo na nani kugusa huku chini nako.
Ndio. Sawa. Ukagusa.
Nikagusa huko.
Tende.
Wakati nimegusa ukamaliza kuomba ukatuombea kabisa. Kwanza nikasikia kizunguzungu kama mtetemeko hivi, natetemeka sana.
Sawa. Sawa.
Nikaenda kunyumba na ilikuwa inatoka kubwa kama hivi.
Sawa. Hiyo nyama ilikuwa inaota inatoka.
Inatoka huku chini eti kama bawasiri inatoka huku.
Sawa.
Sasa ikapungua. Ile inakuwa imebakilia inakuwa kadogo sana, kanakuwa ndogo.
Kadogo.
Unaona?
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Ndio nikasema hapana, Mungu yuko anatenda sana.
Oh. Mpaka leo jioni ukienda utagusa, utafanya nini? Hakuna tena my friend.
Nashukuru sana.
Yaani ile unasikia ni D tayari. Mpe Yesu makofi wewe.
Baada ya mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe kutamka uponyaji na kusema leo itakuwa mwisho wa magonjwa, kesho yake Bwana Evariste alikuja kuthibitisha kuwa ni kweli Mungu amemponya sawasawa na neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Mimi nilikuwa na tatizo kwanza, ya mara kwanza ilikuwa shingo, mgongo, vimeisha jana, alafu tena nani leo sijapata matatizo ingine ya hemoroide ile inaitwa nani bawasiri, hamna.
Ndio. Ndio. Hamna tena. Hamna, hiyo imeondoka.
Hamna kabisa.
Imeenda. Pe Yesu makofi. Oh.
Hicho kitu kimenishangaza sana tena sana sana.
Oh.